Watumishi wa Mungu, hatutaki kuishi katika mashaka, tunataka kuishi katika amani, na ndio mkazo wa rais wetu Dr. Magufuli kwamba wananchi waishi katika amani. Bila amani hata uchumi utayumba. Amani ni ya msingi.
Askofu Mwaipopo katika tamko hilo la Halmashauri Kuu ameelezea kutoridhishwa na hatua zinazochukuliwa na mkuu wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini Askofu Dr. Frederick Shoo katika kushughulikia changamoto zinazojitokeza katika Dayosisi ya Ziwa Tanganyika. Amesema baadhi ya wachungaji wanaotoka katika jimbo la KKKT Dayosisi ya Kaskazini ambalo linaongozwa na Askofu Shoo hukaidi maelekezo ya Dayosisi ya Ziwa Tanganyika, huku Askofu Shoo akiwa kimya na hakemei tabia walioonyesha wachungaji hao kiasi cha kusababisha Askofu Ambele kujeruhiwa.
Halmashauri ya KKKT Dayosisi ya Ziwa Tanganyika inasikitika sana kwa kitendo cha mkuu wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini Mheshimiwa Baba Askofu Daktari Fred Shoo kwa kutomrudisha nyumbani Mchungaji Sheckland Foya anayekalia kimabavu KKKT Dayosisi ya Ziwa Tanganyika usharika wa Mpanda. Kwa hiyo Halmashauri Kuu ya KKKT inatamka bayana kuwa mkuu wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini anahusika na migogoro ya KKKT Dayosisi ya Ziwa Tanganyika katika usharika wa Mpanda na Kanisa Kuu Cathedral la Kilutheri Sumbawanga, anahusika.
Serikali mkoani Rukwa imemhakikishia Askofu Ambele Mwaipopo kuwa itashirikiana naye katika kuhakikisha amani inatawala katika usharika wa Sumbawanga mjini na shirika nyingine za KKKT mkoani Rukwa. Kauli iliyotolewa kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Rukwa na mkuu wa wilaya ya Sumbawanga.
Na mimi nina imani Baba Askofu utafanya kazi yako kwa amani, uwe na amani. Serikali iko hapa, wala sio mkuu wa mkoa, mimi tu peke yangu natosha kwenye wilaya.
Imeelezwa kuwa kutengwa kwa waumini 21 wa KKKT usharika wa Sumbawanga mjini ni matokeo ya mvutano ulioibuka baada ya waumini kupinga kuhamishwa kwa mchungaji wa usharika huo, Mchungaji Kelvin Kesi, ambaye naye alikaidi uhamisho aliopewa na Askofu Ambele Mwaipopo. Nswima Ernest, TBC, Sumbawanga.